William Ruto. Hakuna hata Raila hajapokea barua yetu mahali. Yeye anachukua jukumu yenye sisi hatujampea. Na mimi nataka kuambia Wakenya, sisi tunaheshimu sana Raila Amolo Odinga, sababu tunajua mahali ametutoa na mahali ametufikisha. Lakini nimeona Raila anataka tumkosee heshima. Mimi nataka kuambia baba, wewe kaa kando, tufanye ile shughuli tunafanya, tumalize hii shughuli, sisi tukue free. Baba, umejaribu maandamano kutoka tuo tu mpaka wa leo, baba, haijawahi kuwa successful. Sasa saa hii inaendelea kuwa successful, wewe unaenda huko mbele unataka kuzuia. Mimi nakuheshimu sana, nakuheshimu sana, lakini nakuomba kwa moyo mkunjufu ukae kando, usitumiwe na William Ruto ati ukuje kututuliza sisi vijana. Sisi vijana hatuna kazi. Sasa nakuomba tu tafadhali, weka kando maneno ya William Ruto. William Ruto tumemwambia akimaliza kuvuta MP, avute ma CS, avute nani, option ya mwisho ni aende nyumbani, ajivute yeye mwenyewe. Hii Kenya saa hii mahali tumefikia, lazima vijana wapate kazi. Hatuwezi kukaa ati sisi vijana kazi yetu ni kufuata wazee kwa matako. Ati mzee akiwa pale minister, sisi ni kazi yao ni kwenda kuwaomba. My friend, hiyo wakati imeisha, imeisha na wakati. Na mimi nataka kuambia William Ruto, ukichagua ministers, hakuna minister mwenye utachagua akona scandal hata moja. Hata kama anapitanga wrong side, huyo mtu achaguliwi. Na lazima utuletee hiyo listi yote ya wenye unataka kuchagua wakuwe minister. Sisi ndio tutaangalia kama huyu mtu anaweza kuwa minister ama hawezi. Sisi ndio parliament saa hii. Hiyo parliament ya Ruto hiyo anawapea 2 million, 2 million, hiyo sio parliament. Hii Kenya lazima ibadilike watu wetu. Na itabadilika tu kama sisi kama wananchi tuko pamoja. Nimeona wengine hapa wanapiga siasa ya ujinga hapa. Ati oh, saa hii sasa hatutaki, tunataka baba akue kwa serikali. Umbu wa nyinyi. Serikali gani? Sisi tunataka serikali ikuwe na vijana, sio wazee. Hao wazee wametengeneza pesa kwa miaka mingi. We mwenyewe hata anda wewe huwezi nunua. Uko hapa busy unasema baba akisema right ati ni right. Kumbavu wewe, kwenda shule kwanza. Maneno saa hii imeisha na wakati. Saa hii hata baba akisema right tunasema wrong. Hakuna hiyo kitu, mimi nitasema tu ukweli. Sasa alisema ati anataka dialogue. Si tumemwambia huko mbaya, anarudi kwa laini. Hiyo ndio tunataka, na hiyo Kenya ndio tunataka. Mimi nikimalizia, nyinyi mnajua sisi wote vijana hatuna kazi, ndio maana tuko hapa Jacaranda. Si ni ukweli? Mungekuwa na kazi mungekuwa hapa? Amungekuwa hapa. Sasa tunataka Tuesday. Tuesday sisi wote tuende tufanye vile katiba inasema. Na ukijaribu kuiba kitu ya mtu tutapatana na wewe. Sababu sisi majenzi na millennials sisi sio waizi. Ukiiba kitu ya mtu, askari yako na ruhusa ya kukupiga risasi. Hahitaji ruhusa, ako na ruhusa ya kupiga risasi ukiiba kitu ya mtu. Asanteni.